Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea tena kwa mara nyingine katika somo letu pendwa la ahkami tajwid, lakini kipindi chetu cha Ijue Qur'an. Ili Qur'ani tuijue, tunapaswa kuwa makini katika ufuatiliaji wa sheria za Qur'an. Si vyema kusoma Qur'ani hovyo hovyo au bila utaratibu, huku ni kujivunia dhambi zisizo za lazima. Kwa nini usome Qur'ani ili hali huna maarifa nayo? Mbona wakati ukinunua gari nawe si dereva unaanza kwenda kujifunza kwanza? Unaogopa nini? Si unaogopa huenda ukagonga, lakini hata kupindua gari, kuharibu mali, kwa maana ya kuharibu gari hilo likidondoka mara kuna sehemu nyingi zimevunjika. Lakini si hivyo, hata nafsi we mwenyewe unaogopa kuuawa. Sasa kwa nini Qur'ani ya Allah huiogopi? Unaogopa nafsi yako kuumia, huogopi ukifa utafikia wapi? Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishki TV, fuatilia vizuri kipindi hiki. Allah atusaidie sote tuwe wasomaji wa Qur'ani kwa kufuata taratibu, kwa kufuata kanuni, kwa kufuata ahkami ya Qur'an. Tutasalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza kipindi kilichopita, tulimaliza na hukumu za mim sakina. Tuliona zilikuwa hukumu tatu. Tuliona idgham mutamathilain, tukaiona ikhfa shafawi. Hizi zilikuwa na herufi moja moja tu. Idgham ilikuwa na herufi moja, mim mwenziwe, na ikhfa tukaona ni herufi moja ambayo ni ba. Lakini zilizobaki zote 26 itakuwa ni hukumu yake idharun, tena idhari yenyewe tukasema idharun shafawi. Idharun shafawi kwa maana ni kudhihirisha kwa kupitia mifuniko miwili. Ila tukaambiwa ikikutana na wau na fa itakuwa ashaddu idharan, maana yake tutadhihirisha mno. Kwa nini? Kwa sababu wakati unaitamka mim sakin inayotoka katika mifuniko miwili, papo hapo ikatokea wau au fa, hizi zote pia zinatoka katika mifuniko miwili, kinaweza kikazaliwa kitu tofauti. Namba moja, inaweza kuzaliwa dhamma ambayo si mahala pake. Kwa hiyo unatahadharishwa ndugu msomaji wa Qur'ani, usije ukaitamka hiyo mim ikiwa na dhamma ili hali ina sakna. Ndio maana wanatahadharisha hapa wakisema ashaddu idharan. Na mfano tulipoutoa kipindi kitu tukasema wahum fiha, wahum fiha. Ukienda kasi itakuwa wahum fiha, hum fiha, hum fiha. Kwa hiyo inakuwa mu inadhihiri baada ya kuhama kwa mim kuingia kwa fa, kwa sababu ni hapo hapo inatoka mim, hapo hapo inatoka fa'u. Ni vigumu kwenda kasi alafu ikawa sawa, bali unatakiwa ukifika hapo jaribu kufanya minyato kidogo, chambua vizuri ili pasipatikane kinachotahadharishwa ambayo ni kudhihiri mim na dhamma. Lakini pia wao mbele kama tunavyosema alaihim wala, alaihim wala, alaihim wala, Isiwe alaihim wala, inatoka dhamma ya wazi, alaihim wala. Sasa ili usije ukaipa dhamma, ndio wanachuoni wametahadharisha hapa ashaddu idharan, kwa maana tulia kidogo, chambua vizuri. Alaihim wala dallin, alaihim, alaihim wa, alaihim wa, isiwe alaihim wa, inakuwa mu ya wazi. Ndio maana wamesema hapo ashaddu idharan, ili tusije tukaingia kwenye makosa yasiyo ya lazima. Kama tulivyosema, tuna somo lingine ambayo lijalo hili lilikuwa tunarudia kwanza kama kawaida, kabla ya somo lingine kuingia, tunaanza kulirudia lile ule mwisho wake ili kuunganisha na somo lijalo. Somo tulionalo sasa mbele yetu, ndugu mtazamaji na msomaji, ni hukumu za mimu na nuni almushaddadataini. Hukumu ya mim na nuni zilizo na shadda, almushaddadatain. Mim ina shadda na nun ina shadda. Nini hukumu yake? Ndiyo tunayoisoma sasa. Swali aliuliza mtunzi wa kitabu, ma hukmu almimi wan nuni almushaddadataini? Ma hukmu almim, ipi hukumu ya mim, wan nun, na nuni, almushaddadatain, zilizo na shadda. Maana mim na nuni zote zina shadda. Ipi hukumu yao? Zipi hukumu zao? Ipi hukumu ya mimu ikiwa na shadda? Ipi hukumu ya nuni ikiwa na shadda? Jawabu anasema hukmuhuma idharu ghunnati lmimi, hukumu ya mim na nuni ni kuidhihirisha ile ghunna ya mimu wa nuni na ghunna ya nuni. Wakati gani? Hala tashdidihima, wakati zikiwa na shadda. Hala tashdidihima, wakati zikiwa na shadda. Nahwu minal jinnati wan nas, minal jinnati wan nas. Kama kawaida ghunna ni haraka mbili tu. Minal jinnati wan nas, tunadhihirisha ghunna ya nuni iliyo na shadda. Hapa tunazo nuni mbili kwenye jinna na kwenye nas. Minal jinnati wan nas. Wanahu, ama mfano wa mim, thumma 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 kalla thumma kalla sayalamun. Walamma walamma, isiwe walamma ukatoa nguvu, thumma kalla, hapana. Wewe jaribu kugusa tu, hatimaye leta ghunna na shadda itadhihiri. Shadda si kukaza kama wanavyoelewa baadhi ya wale ambao tulisema hawakupata nafasi ya kukaa darasani. Wakishaambiwa shadda wanachukulia aliwahi kusomaka Kiarabu akasema shadda ya shuddu, kwa maana kuvuta, kwa lugha nyingine kukakamaza au kukaza, lakini si hivyo. Kwa maana mtu anapofunga kitu Anavuta kamba ile kwa nguvu anapokaza pale. Kwa hiyo anasema shadda ndio kwa maana hiyo. Hapana, ile haina ta marbuta, hii ina ta marbuta, shaddatu. Ile kule ni shaddu, shadda yashuddu shaddan, lakini hii hapa ni shadda. Shadda ni kiwakilishi cha herufi, kama ilivyo tunavyosema fatha ni wakilishi, ni kiwakilishi cha herufi. Kwa hiyo tunaposema nun mushaddada na mim mushaddada, tunakusudia ina kiwakilishi kinachokulazimu ulete ghunna katika sehemu hizo mbili. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kishki TV na kipindi chetu pendwa cha Ahkam Tajwid, twende breki. Baada ya hapo insha Allah tutarudia tena. Naam, baada ya kurudi tena baada ya breki, tunaendelea na nuni yetu mushaddada na mimu yetu mushaddada. Wakati tukifafanua kwa wale ambao wanatumia vibaya shadda kuipeleka katika lugha ya Kiarabu kwa maana kukaza, hawa tunawaomba warudi mara moja darasani wakasome ili kurekebisha Qur'ani na kuwarekebisha watoto walioshawapoteza au walishapotea kwa kusema na kuelewa kuwa shadda ni kukaza. Hapana, bali wamefikia kuwa na taaluma hiyo au notion hiyo, ufahamu wa aina hiyo kwamba shadda nini. Hata ukimuuliza leo mwanafunzi anatoka madrasa, nini maana ya shadda, inafanya kazi gani shadda? Anakwambia shadda maana yake ni kukaza. Mwalimu katuambia shadda kukaza. Kwa hiyo kwenye lamu anakusomea wala dallin. Haya ndio yanayotokea misikitini, lakini madarasani hapana, hatusomi hivyo. Shadda kazi yake sio hiyo. Shadda inajulisha na inakutanabahisha kwamba hapo chini kuna mjumuisho wa herufi mbili, halafu tunatamka herufi moja tu, kana kwamba vile hiyo moja ndiyo yenye shadda. Maana yake ni kwamba tunachanganya herufi mbili, ya kwanza ilikuwa na sukuni, ya pili ina haraka, ima fatha au kasra au dhamma. Ndiyo kazi ya shadda, kukutambulisha msomaji hapa fanya kazi moja kwa mbili. Maana yake hiyo herufi ya kwanza yenye sukuni iguse tu kwa kusita au changanya na herufi ijayo kwa kushikanisha. Kwa hiyo kwa mfano tunaposema wala dhalin, kwa sababu dad ndio ina shadda na lam ndio ina shadda, si tuna sita katika herufi ya nyuma kabla ile iliyobeba shadda. Tunasema wala, alafu tunasema da, wala dhalin, na si wala dhalin. Tutakuwa tumefanya makosa makubwa kabisa ndani ya Qur'ani ya Allah. Lakini tunapozungumzia shadda, daima tunakuwa tunaelewa kuwa ni kiwakilishi cha herufi, kwa maana tunatoka katika herufi moja moja tunakwenda kutengeneza herufi mbili kwa pamoja bila ya kutoa nguvu, kama wataalamu wanavyosema biduni kazin, bila kukaza. Hii kazi ni lugha ya Kiarabu, si tunaitumia katika Kiswahili, tumetohoa huko.
Kwa hiyo tusije tukaharibu Qur'ani kwa kusema shadda kazi yake ni kukaza. Hapana, ni kitambulishi cha hapo chini kuna herufi mbili. Tahadhari usije ukazisoma tofauti kama tulivyoelekeza hapo mwanzo. Tunasoma minal jinnati wan nas. Yetu sisi ni kuleta ghunna tu na wala si kukaza. Minal jinnati wan nas. Kama ni mim tunasema thumma kalla, thumma kalla, sio tunakaza thumma kalla. Shafataini inabandanishwa na meno kiasi ambacho mpaka inadhihiri ile ashaddu na sio shadda. Na hapo tutakuwa tumefanya makosa. Kila unapokandamiza herufi fulani na nyingine, kinachozaliwa ni kwamba inaongezeka herufi ile, inajirudia, inajizaa, inakariri herufi ile, kama tunavyofanya katika simu zetu au katika laptop zetu, kwa maana kompyuta. Tunapo hold herufi fulani, kinachojitokeza pale inazaliwa mfano wa herufi ile zaidi ya 100 kila unapobaki katika ile herufi ukihold. Na wewe ndio hivyo hivyo, unapokandamiza herufi kabla ya kutoka inazaliwa zaidi ya herufi ile uliyoing'ang'ania pale. Sasa tukizalisha herufi hizo itatoa tafsiri gani? Itakuwa ni tumemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutengeneza kitu ambacho si Qur'ani, nasi tunaita Qur'ani, lakini mwishowe huja kusema sadaqallahu alazim. Subhanallah, tunaongeza kosa lingine. Unasema sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Hivi ni kweli? Kwa hivyo ulivyozungumza wewe ndio maneno ya Mungu? Ndugu msomaji, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, fuatilia kipindi cha Ahkami Tajwid ili tufaidike pamoja. Iwe uko tayari kwa kipindi hiki au fuatilia kwa mashekhe popote ulipo kusoma Qur'ani kufuata kanuni hii, ndio itakuwa imetuweka salama na adhabu ya Allah, lakini pia tutakuwa tumeilinda Qur'ani na tutakuwa pia ni wale aliowataka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia kunu ansar Allah. Ili uwe mtetezi wa Allah ni lazima ufanye kitu kwa ufanisi. Chochote wafuate wenye taaluma hiyo, ili uweze kujifunza na uweze kufanya kilicho sahihi. Hii itakuwa ndio umeitendea haki Qur'an, na pia utakuwa ni miongoni mwa wale waliokubali kuwa ni maansari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falghunnatu lazimatun lahuma. Tukirudi katika upande wa nuni na mimu kama tulivyokuwa tukieleza hapa, katika mimu na nuni tunaambiwa ghunna ni lazima, si hiari. Kwa maana unapofika katika mim sakina, mim mushaddada na nun mushaddada, unapaswa ulete ghunna, ulete ghunna iliyo kamilifu, kwa sababu ndiyo mahala pake. Sehemu nyingine kama tulivyogusa kule, ghunna inakuwa si kamilifu kwa sababu ya idhari. Pale tutakuwa tunaleta ghunna lakini si kamilifu, haitimii haraka mbili. Lakini hapa tunapoona nun mushaddada lazima tulete ghunna kamila, lakini pia mim mushaddada tulete ghunna kamila, kwa sababu humo ndio sehemu na ndiyo maqarru alghunna. Kama tulivyosema, alghunna makhrajuha alkhayshum, na nun na mim hawa ndio au hizi ndizo herufi zilizobeba ghunna. Kwa hiyo iwe idhari tadhhiri, iwe idgham, ndiyo itakamilika sasa haraka zile mbili, au ikiwa na shadda yenyewe nuni au mim. Tukiendelea na somo letu la lifuatalo, baada ya nun mushaddada na mim mushaddada, tuna somo linaloitwa al. Hii lamul maarifa au lamul maarifa au wanaita al kama tulivyotanguliza alif na lam. Alif na lam ndani ya Qur'an imekuja imetuzalishia idhhar, kuna sehemu nyingine imetuzalishia idgham. Tuione kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtunzi wa kitabu anasema alil mu'arrifa idha waqa'at qabla hurufi alhija kam halatan laha. Alil mu'arrifa au alil ma'rifa au alif wal lam idha waqa'at qabla hurufi alhija kam halatan laha. Hii al inapoingia kabla ya herufi zetu zile andaliwa au herufi alfa ba, alifu ba iya, ina hukumu ngapi? Kam halatan laha. Hii al ina hukumu ngapi? Ina hali ngapi? Kama tulivyosema, tunaposema hal tunakusudia hukumu. Al ina hukumu ngapi ndani ya Qur'an? Jawabu, laha halatan. Al ina hali mbili, qamariya wa shamsiya. Al hukumu yake ya kwanza ni itaitwa ni ali alqamariya, kwa maana itakuwa idharu qamariya, wa shamsiya, na itaitwa al alshamsiya, na itakuwa hukumu yake ni idghamu shamsiya, kwa maana itakuwa ni idgham. Sali, ma hiya lamu alqamariya? Nataka kuijua lamu qamari ni ipi hiyo? Ma hiya lamu alqamariya? Jawabu, hiya alwaqi'u ba'daha harfun min hadhihi alhuruf, ni ile itakayotokea au itakapokuja au itakapotuka baada yake tu herufi nyingine miongoni mwa herufi hizi zifuatazo. Baada ya al ikatokea herufi yoyote miongoni mwa herufi zifuatazo, wa hiya ibghi hajjaka wa khaf aqima. Zimekusanywa katika neno hilo kwamba ibghi hajjaka wa khaf aqima. Ndani ya herufi hizi 14 ndiyo tunapata hii lam alqamariya. Kwa maana lamu alqamariya tutaijua hii ni lam qamaria iwapo mbele kuna mojawapo kati ya herufi 14 ambazo ni ibghi hajjaka wa khaf aqima, alif ba ghain ha jim kaf na khaf kha fa ain qaf ya mim ha. Hizi herufi 14 baada ya al zikatokea, hapo hukumu yake ndio itakuwa idharun qamaria. Leo ndugu mtazamaji, mpaka hapa tutakomea kwa leo. Insha Allah tutakuja kukutana tena katika kipindi kijacho ili kuweza kukamilisha ile hukumu ya pili ya al ambayo ni lam ash-shamsiyya. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.